Ebana, Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi jinsi ambavyo headquarters zitakuwa kubwa sana za Wasafi. Ebana, sisi tunapenda sana maendeleo ya wasanii, tunapenda kuona wasanii wetu wakifanya vitu vingi vikubwa vya kitofauti, lakini tukija kwa upande wa Diamond Platnumz tumezoea kwamba ni kijana kwa kwanza kuweza kutajwa kutoka hapa kibongobongo, ingawa kuna vijana wengine watatu, Mbwana Samatta pamoja na yule kaka ambaye watu wengi sana wamfahamu, ambaye pia naye hali happen katika wale vijana waliotajwa ile listi kubwa sana ya vijana 100 ambao wana inspire vijana wengine ambao wanazidi kufanya vizuri kwa bara la Afrika. Basi Diamond Platnumz alikuwa ni moja pia katika ya vijana wengi ambao wako kwenye ile listi, lakini pia tusisahau ya kwamba anazidi kuinspire vijana wengi mpaka sasa hivi, na hiyo inaonekana ni kweli kwamba ni kijana wa kipekee sana ambaye anazidi kuinspire vijana wengi sana, na ni vijana ambao ni wapambanaji, ni vijana ambao ni wachacharikaji. Basi utamzungumzia Diamond katika hao vijana wengi ambao wanapatikana katika bara la Afrika. E bana, rekodi hii ambayo anazidi kuishikilia ameionyesha kupitia headquarters zake ambazo sasa hivi ziko mbioni kumalizika, na zikimalizika sasa kila kitu kikikaa mkao, tutaona jinsi gani ambavyo mambo yataendelea kuwa BABA, kazi zitaendelea kufanyika. E bana, sisi hapa tunapenda sana kuona mafanikio, tunapenda kuona Tanzania yetu ya kesho, tunapenda kuona vitu vingi vikifanywa na wasanii, lakini pia vile vile na watu wengi ambao wanazidi kutufanya sisi tuone kweli huyu akikaa hapa ni socialite, ni star mkubwa, lakini anaendelea pia kufanya vitu vingi ambavyo vinaleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania na kuipeperusha bendera ya 255 vizuri sana. Bana, sisi hatuna mengi ya kuweza kuzungumza juu ya hatua ambazo wanazipiga Diamond Platnumz, lakini kikubwa ni kwamba tunafurahishwa na utendaji kazi wake. Kikubwa ni kwamba tunazidi kumsifia, maana tumeona kuanzia zero to hero ni kitu ambacho hakikutegemewa na wengi. Ameweza kutuonyesha jinsi ambavyo anapambana, ameweza kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza akatengeneza ama akazalisha vijana wengine wengi kadri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu atambarikia. Alizungumza ukiachilia mbali ya masuala ya headquarters, jinsi ambavyo ametuonyesha yuko na watu wengi ambao wanamsupport kuhakikisha kabisa kwamba headquarters inasimamia, lakini pia vile vile akiwa ameongozana na meneja wake tunamzungumzia Sallam SK, lakini akiwa na watu wengine wengi ambao wameweza kumescort, lakini wakiwa naye katika ule ukaguzi ambao ulikuwa unafanyika wa headquarters zenyewe ambazo zitakuwa bana kwa hapa mjini is the most headquarters kubwa zaidi ambazo anamiliki msanii mdogo sana Diamond Platnumz ambaye hata bado hajaweza kufikisha miaka 40. Bana, tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi sana wamekuwa inspired na Diamond Platnumz, watu wengi sana wanafuata nyayo ambazo anazipitia Diamond Platnumz wakiamini kwamba wanaweza wakafika ama wakawa wakubwa zaidi kuliko alivyo Diamond Platnumz sasa hivi. Diamond Platnumz alitueleza kwamba anaanzisha moja pia kati ya michezo ya bahati, ambayo michezo hiyo ya bahati lengo lake kuu ni kuhakikisha ya kwamba vijana wengi wanapata ajira, lakini pia wanaweza kupata vipesa angalau vya kujiajiri, yaani mtaji ambao utawasaidia wao kuondokana na adha mbalimbali ambazo wanazipitia katika jamii. Adha hizo ambazo vijana wengi huwa wanazipitia katika jamii ni mojawapo ya kuingia kwenye makundi ya vishawishi ambavyo hata wao hawavipendi, lakini hawana budi basi kuingia katika hivyo vishawishi ili waweze kukidhi mahitaji yao ya kesho na kesho kutwa. Lakini adha zingine ambazo vijana wanazipitia ni kudhalilika na kuonekana kabisa ya kwamba hawana lolote, hawana malengo yoyote, lakini unakuta kijana ana malengo mengi sana, tatizo tu ni mtaji ama tunaweza kusema doa ambayo itamwezesha yeye kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo anayo mengi katika fikra yake na mengi ambayo anatamani kuyatimiza. Bana, mchongo wa swala zima la capital, yaani mtaji, imekuwa ni tatizo sana kwa hapa kibongobongo. Imekuwa ni moja pia kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wengi sana na masocialite wengi wanahamasisha vijana wengi sana kutafuta tajapo 10,000 ambayo 10,000 hiyo inaweza kazalisha mamilioni kwa siku za usoni. As we know ni kwamba future we plan today, we never plan the future tomorrow. Ebana, Diamond Platnumz future yake aliplani miaka 11 iliyopita, na ndio maana mpaka sasa hivi anazidi kurindima, anazidi kufanya vizuri zaidi. Aliamini na kuishi katika ndoto zake, ndio maana sasa hivi.
Anatembea kifua wazi, anatembea na mabriefcase ambayo kweli ile briefcase huwa hataki kuliachia kabisa, akitembea nalo 24 hours kila anakokwenda, akiamini kabisa kwamba yaliyomo kule ndani ni makubwa kuliko ambayo wengi wanamfikiria yapo Diamond Platnumz, akionyesha pia na headquarters zake kwa jinsi ambavyo aliwekeza for long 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 time bana, kipindi hicho cha nyuma ambapo wengi waliona kama maybe is a joke kwamba Diamond Platnumz muziki hautamfikisha. Hii inakuhamasisha wewe ambaye unazidi kuitazama Bongo Touch kuamini ya kwamba one day you gonna be someone na unaweza ukatimiza yale mengi ambayo wewe umeweza kuyaplani. Diamond Platnumz ataenda kuvunja rekodi kuwa msanii wa kwanza kumiliki headquarters zenye ukubwa wa namna yake hapa kibongo bongo, lakini pia vile vile ikionyesha kabisa ya kwamba yuko under management ambayo inajitambua na management ambayo ina malengo na inatimiza zile plan nyingi for the future. Lakini pia tusisahau kwamba ana washindani, washindani wa siku zote, washindani ambao sisi huwa tunawaona leo, kesho na kesho kutwa wakijaribu kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo Diamond Platnumz anayafanya basi na wao wanahakikisha kabisa kwamba wanakimbizana naye na kuweza kumtoa kwenye record. Lakini haya yote bana, tutaangalia je, hizo headquarters zimespend how much money, lakini pia vile vile ukubwa na ni kipi na kipi ambacho kitaweza kuhusika pale. Sie tunataka tujue. Huwa tunasikia headquarters za makampuni mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, Ulaya na mabara mengine mengi, lakini sasa tunataka tuone, je, hii headquarters ya kampuni nzima ya Wasafi itakuwaje? E bana, sisi tuko mkao wa kula, tunataka tumegewe vitu na sisi tumegeane, ndivyo ambavyo tuna share that love. Lakini Diamond Platnumz anazidi kutuonyesha jinsi gani ambavyo sio fedha tu zile tuliziona akizitoa bank na kuweza kuziweka katika mfuko wake ama ile begi yake. No, bado ana nyingine nyingi ambazo zinampa yeye nguvu ya kuinuka na kuamini kabisa kwamba ana uwezo wa kumiliki the headquarters ambayo itakuwa ni headquarter kubwa zaidi kwa hapa kibongobongo ambayo inamilikiwa na msanii mwenye umri mdogo sana kwa hapa Tanzania. Tumeona vijana wengi sana ambao wana be inspired, lakini vijana wengi ambao pia wana inspire vijana wengine na mabosi wakubwa sana kwa hapa Bongo tumewaona na tunawafahamu ambao wanazidi kutengeneza pesa chafu sana kuanzia kwenye biashara, lakini they are zero in class, lakini wamekuja kuwa hero in business. Eh bana, that is what we need. Ikija kwenye masuala ya success, we never look the school zero, we look the business hero, na ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anatuonyesha kabisa kwamba from zero to hero you can be somebody tomorrow, na ndivyo ambavyo yeye ameanza na hivyo hapo kutuonyesha mafanikio, ameanza kupiga hatua. Shout za nguvu sisi tunazidondosha kwake, lakini kwa mama mzazi ambaye aliweza kuleta chema na akaweza kukipigania na kukisapoti mpaka hapo ambako kimeweza kufika na kinaendelea kumpa mafanikio ya leo, kesho na kesho kutwa. E bana, hiyo klipu ambayo ilikuwa inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ambapo waliweza kushare na sisi jinsi ambavyo wanakagua headquarters, Diamond Platnumz akiwa amejivimbisha kifua mbele, mwanaume mwenyewe, baba wa wamiliki watoto wanne mjini, ambapo amezaa na wanawake watatu tofauti. E bana, kiukweli inaonyesha kabisa ya kwamba anaamini kile ambacho anakifanya na kila movement ambayo anaimeka, anaamini kabisa ya kwamba is always the movement of success and that is what we need. We need to see vijana wengi wakiwa inspired na Diamond Platnumz, vijana wengi wakifanikiwa kupitia Diamond Platnumz kama yeye pia anavyopenda kuwafanya vijana wengi wafanikiwe, watoke katika dimbwi la umaskini, watoke katika dimbwi la kupata msongo wa mawazo kwa sababu ya kukosa ajira. Hakikisha kabisa ya kwamba huo mchezo wa betting, yani bahati nasibu, unaanza hivi mapema ili kuwasaidia vijana wengi sana kuweza kupata ajira, lakini vile vile ahakikishe kabisa ya kwamba anatimiza yale yote ambayo amewaplani. Hivyo ndivyo ambavyo tunaanza sisi, tunautangaza na kusogeza utajiri wa Diamond Platnumz mezani kwako. We kazi yako ni kutazama tu na kusikiliza story kama hizi hapa zikiletwa na entertainer wako Ania, na cha muhimu unafanya kubofya neno lililoandikwa subscribe lenye alama nyekundu katika skrini yako, lakini ukimaliza unabofya alama ya kengele ambayo itakujia katika skrini yako. Hapo unakuwa umejiunga na kuwa mwanafamilia.